Unasoma shule gani?
Ulonge.
Ulifanyaje huo mkono?
Mwenzangu alikuja akanipiga, mimi nikajirudishia vibao. Tracy akaenda akasema kwa mwalimu, mwalimu akaenda akanipiga fimbo moja nikakimbia. Mwalimu akawatuma watoto waende waje kuniita, mimi nikaenda akanipiga fimbo.
Mwalimu nani anaitwa?
Mwalimu Sanga
Kuita akakwambiaje mwalimu?
alisema kwa nini mwalimu anavyokupiga ukakimbia? Nilinyamaza kimya, akasema kinga mkono nikupige, ndio nikakinga mkono, akasema nakupiga fimbo tatu, akanipiga. Alivyonipiga akasema nenda chooni chapu. Nikaenda, nilivyoenda nilivyorudi nikachukua daftari langu na begi nikaenda darasani,
Haya, baada ya hapo ulienda kumwambia nani kama umeumia mkono?
nienda kumwambia bibi
Ni muda huo uliondoka shuleni au baadaye jioni uliporudi?
mwalimu alivyoturuhusu.
Mimi naitwa Zaituni Darweshi Simba, nakaa Lundamatwe, mtaa wa Ulonge. Siku ya Jumatano mjukuu wangu alikuwa anarudi kutoka shule, alikuwa na jirani yangu. Yule nikaona sauti ya mtoto kama analia nje, mimi nikatoka. Yule jirani yangu akaniambia, Bibi Smaia, mjukuu wako huyo hapo. Kumpokea mjukuu wangu nikakuta amevimba sana mkono. Nikauliza imekuwaje? Akasema nimepigwa. Umepigwa na nani? Nimepigwa na Mwalimu Sanga. Tatizo nini? Akasema Tracy alinipiga, nilivyojirudishia nikaambiwa mimi ndo nimempiga. Akaenda kusema kwa mwalimu kwamba Mwalimu Smaia akanipiga. Yule mwalimu akampiga kiboko kimoja, huyu mtoto akakimbia. Baadaye yule mwalimu alioona huyu mtoto kakimbia akawatuma watoto waje wamuite huyu. Yule mwalimu sasa, yule mwalimu alompiga kiboko kimoja hakumpiga tena, akaja akampiga Mwalimu Sanga ambaye yeye ni mwalimu wa darasa la 7. Kulikuwa na kikao cha wazazi. Kiukweli wazazi walisikitika sana, wakaja wakaniambia yule mwalimu alikuwa anapiga mtoto kama anapiga nyoka. Siku ya Alhamisi tukaenda shule na babi yake na huyu mtoto. Tulivyoenda shule tulimkuta mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu tukasema tuna shida na Mwalimu Sanga alimpiga huyu mtoto. Tatizo nini? Tukasema kwa kweli huyu mtoto ameeleza kwamba ilikuwa ugomvi wanapigana wao watoto, lakini Mwalimu Sanga aliamua kumwadhibu huyu mtoto. Alikuja Mwalimu Sanga pale akasema nendeni ofisini mkanisubiri. Kweli tulienda kumsubiri ofisini, akaja mwalimu mkuu akakaa na yule mwalimu akaja. Akaanza kuambiwa kwamba bwana, umeambiwa umemchapa huyu mtoto. Akasema ndiyo, mimi nimemchapa huyu mtoto na nimemchapa fimbo tatu. Tatizo nini? Akasema niliona mashtaka mengi mengi, kwa hiyo nikaona huyu ndo ana makosa ni muadhibu. Basi hapo akasema hivi yeye kwamba akaanza kupokea simu. Akasema mimi kuna mzigo wangu nataka nikapokea hapo Ulonge. Babi yake wa huyu mtoto akasema inabidi huyu mtoto uende ukamtibie. Akasema mimi saizi nipo kazini, mimi siwezi kwenda, mpelekeni hospitali, kama wakisema 200,000, wakisema shilingi ngapi, njooni mniambie. Nikasema kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu malalamiko yamekuwa mengi, wewe Mwalimu Sanga, kwa nini kila sehemu wewe wanalalamika unapiga watoto, kila sehemu unapiga watoto, unaumiza watoto, kwa nini unafanya hivyo? Wewe jina lako kwa nini unalichafua namna hiyo? Akasema mimi sio nachafuliwa jina, mimi ni kioo cha jamii. Babi yake na huyu mtoto akasema wewe huyu mtoto umempiga na kumuumiza hivi vile, babake mzazi hayupo, lakini babake mzazi angewepo, yule babake mzazi msingeelewana, maana babake yule ni mwenda wazimu, si tunamjua. Akasema hivi yeye, kwani mimi mnajuaje kama sio mwenda wazimu? Akatuacha, akaondoka, akaenda kupokea mzigo. Lakini tulivyobaki na mwalimu mkuu akasema hivi kwamba mashtaka ya huyu mwalimu ni mengi, ni mengi sana, malalamiko ya kuhusu huyu mwalimu. Na alivyowajibu mimi kwa kweli sijalizika, amewajibu tofauti. Sisi tuliondoka, tulivyoondoka tukarudi nyumbani, lakini usiku mtoto hakulala, japokuwa mwalimu wake wa darasa ambaye anaitwa Mwalimu Johnsoni alimletea mtoto huyu dawa za maumivu. Akameza zile dawa. Kwa sababu hakulala usiku, nikampeleka kwenye huduma, akaenda akapata huduma, lakini bado mkono kama hivyo umevimba, yani bado ni mtoto, alikuwa mtoto anaosha vyombo, anapiga deki, ananisaidia kazi za nyumbani ndogo ndogo, lakini sasa hivi ni mtoto wa kumwogesha, ni mtoto wa kumlisha, hafanyi chochote. Kwa hiyo nilikuwa naomba nisaidiwe.
Ni kweli kwamba wazazi walikuja Walikuja wakasema mtoto amevimba kwenye kidole, inaonekana baada ya kuchapwa. Nafikiri inawezekana kwamba alikopesha mkono alafu akachapwa sehemu ambayo si nzuri, yaani kwa maana kwamba ni juu ya kidole alichapwa, kwa hiyo kidole kidogo kilivimba.
Ndiyo.
Lakini baada ya kuja nikawasikiliza, nikamwangalia mtoto. Baada hapo nikamuita na mwalimu ili kwamba aweze kufahamu, nijue kwamba tatizo liko wapi. Tukaongea tukamaliza, lakini mwisho kabisa mimi nikasema kwamba basi huyu mtoto anatakiwa tu aende akatibiwe, lakini kama kuna gharama zozote, kwamba kama gharama ambazo zitatumika pale yeye atagharamia, lakini sio kama mtoto aliumia sana, yani ni uvimbe tu.
Wazazi wa mtoto wanasema kwamba mwalimu hajawahi kufanya hilo alichokiahidi na wala hata kwenda kumtizama mtoto, na alionekana akijibu majibu ambayo ni kama ya kashfa hivi mwalimu.
Hapana. Katika kujadiliana hapa na baadhi ya walimu, baada ya kuongea na wale wazazi walivyoondoka, ikabidi tukae tena na mwalimu kwamba bana, hawa watu wameondoka lakini hawajaridhika. Baada ya kuambiwa kwamba gharama zote hata kama zikifika 200,000 mimi niko tayari kugharamia. Sasa wazazi yani kutaja ile hela kubwa kwa kitu kidogo, yani tayari kama vijana kama vile wamechukia.
Mwalimu, ukiacha tukio la mtoto huyo, lakini pia wazazi wengine wanaonyesha kwamba kumekuwa na matukio ya aina hiyo ambayo yanamhusu mwalimu huyo huyo mmoja, na wanapolalamika wamekuwa wakitishiwa kwamba watoto wao wanaweza kapewa adhabu za kisaikolojia ikiwemo kutokusahihishiwa madaftari yao. Umeshapata taarifa hizi na umeshachukua hatua gani mpaka sasa kwa mfululizo wa matukio ya aina hiyo?
Hapana, haija kutokea toka mimi niko hapa, hilo sija kuliona kabisa. Mimi jukumu langu la kwanza ni jukumu la kinidhamu kwa mwalimu, kwamba hatua za kwanza ambazo nimezifanya ndio kwa kama hizo, kwamba nimeweza kumuita mwalimu tena mbele ya wazazi, akili kama ni kweli na tufanye nini baada ya tukio, kwamba jukumu langu la kwanza. Lakini jukumu la pili kwamba hilo ni la ndani, mimi kukaa na walimu au mwalimu husika kuweza kuongea naye. Lakini siku zote huwa naambia wazazi hata kwenye vikao, wakiwa wana jambo lolote kuhusu mwalimu, wana shida na kitu fulani, waje ofisini kwangu. Ofisi yangu iko wazi hata kama sipo.